Mtazamaji, Jaji Mkuu David Maraga anatarajiwa kueleza utendakazi wa idara ya mahakama na usimamizi wa haki katika hotuba yake inayokisiwa kuwa muhimu kabla kuondoka madarakani. Maraga anastahili kustaafu Januari baada ya kutimiza miaka 70 kwa mujibu wa katiba ya Kenya mwaka 2010.
As regards the appointment of judges, Article 166(1)(b) of the Constitution states that the President shall appoint judges in accordance with the recommendation of the Judicial Service Commission. Despite this clear provision and the three court orders, the President has failed to appoint the 41 judges, now 40 because one of them has since died, unfortunately, recommended to him by the Judicial Service Commission. Article 166(1)(b), and indeed the entire Constitution, does not require the President to perform any other act upon receipt of names recommended by the Judicial Service Commission, but to appoint them. Both the High Court and the Court of Appeal have been categorical that the President has no residual legal power to question or reject the names recommended to him by JSC, but to appoint them. The President cannot cherry-pick from the list of nominees. If that is allowed, ladies and gentlemen, the independence of the judiciary will be irreparably ruined, and the presidential mischief and patronage in the appointment of judges that was prevalent under the old Constitution, and which is precisely what the new Constitution sought to remove by these new provisions, will effectively be restored. If indeed there are any of those nominees with integrity issues, as it is being alleged, which were not brought forward at the point of their open and public interview, this very Constitution has a mechanism for dealing with them. That is, to appoint them and lodge complaints with the Judicial Service Commission for their removal.
Kwingineko, seneta wa Baringo Gideon Moi amekuwa katika kaunti ya Migori kupigia debe ukusanyaji wa saini ili kutoa nafasi ya Kenya kuifanyia marekebisho ya katiba mwaka 2010. Seneta huyo ambaye ni kiongozi wa chama cha KANU aliongoza hafla kama hiyo katika eneo la Kilgoris. Kisheria lazima saini milioni zikusanywe kutoka kote nchini kisha zikaguliwe na kuidhinishwa na IEBC kabla ya mabunge ya kaunti kujadili mswada huo. Waandalizi wa kura ya maamuzi wanakisia kuwa shughuli hiyo inatakiwa kufanywa.
Ukiwa na daraja umevunjika katika msingi ya economic status, it is we, the women and the girls, who suffer the most. Wakenya wenzangu, tuko na opportunity sahihi kuingia ndani ya BBI, kuongea BBI, kuelimisha wenzetu kuhusu the contents of BBI and pack for them what is in it for them as young people, what is in it for them as women, what is in it for them as even young women and also the elderly in the BBI. See, the launch of the BBI report and the signature collection process is not the victory that we seek. We will only be victorious as a party when we see the referendum successful. And for that to happen, we need to go out and preach the gospel of the BBI and ensure that we collect the required signatures.
Macha mbunge.
But even more importantly, use that opportunity to drive for membership for our party, KANU.
Wacha mbunge. Jaod bura. Bro gore piny ka.
We
Yangu leo ni furaha, ni furaha kukuwa pamoja nanyi hapa Migori County. And I'm delighted at the welcome that you've bestowed upon us. Asanteni, asanteni, asanteni. Pia hata ningesema asante kwa kila timu ya ODM ambayo wako hapa wakiongozwa na Eric na yule kansela Obriel ambaye alisema iko sijui viatu ambayo ilitembea na ndio anataka kwenda sasa, anaomba kwenda Ikulu aombe msamaha kubwa. Hiyo tutaona hiyo. Tutaanza kwanza kuona ile ma signatures utatoa. Wekeni mpaka tusikie Migori County imefika karibu laki ngapi? 600,000. Alafu ndio kingine ndio tunatengeneza, si ndio? But I thank you all. Asanteni sana.
Kwingineko, katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi nchini Francis Atwoli amesema kuwa wanaopinga yaliyomo katika BBI wana nafasi ya kupinga katika kura ya maamuzi ambayo itafanyika baadaye mwaka ujao. Atwoli ambaye amekuwa mtetezi wa BBI amesema hayo hii leo akiwa huko Kisumu.
Ajali waweze kujua nani tunataka tuzungumze. Kabla sijaelezea na faida kubwa ya kuweza.
Good morning, everyone, and Agricultural Workers Union. Good morning. Workers. Hakuwezi kuwa na NSSF. Mkurugenzi mkuu wetu Dr. Anthony Omeri.
What was ailing this country was a devolved system without money, or governance without fair distribution of our wealth. There was no equity. And this is what this constitution has addressed. Those who don't want the current constitution that I and the rest appended our signatures on, can spearhead a no campaign, and we face each other so that Kenyans can make a decision. We are a democratic society.
Baada ya taarifa hiyo, nachukua mapumziko mafupi tu, lakini zidi kuzungumza nasi katika mtandao wetu wa Twitter @KTNNews, @MwakaFrida, hashtag Mbiu ya KTN. Usiende mbali, zidi kutazama runinga ya KTN News.